35.
Nimefika kwake Yesu na rohoni mwangu sasa, jua lake la neema linang'aa kila siku, roho yangu daima nimefunguliwa. Ninaimba Baridi. Sijue ni nini. Ni njaa ni nini mali wote mna njaa. Tuimbe hii ya mwisho. Yesu atakapokuja katika utakatifu, nitamshukuru sana, nitakuwa kito
Yesu asifiwe. Inashangaza sana kuona tulianza imba wimbo wa kwanza furahi, wao kufurahi, tukaimba upendo wa Mungu, hautampenda Mungu. Sasa Mungu akusaidie sana akupe furaha ya wokovu. Eneo hili tumelipewa, kama utafika kesho sawa, kama utachukua wiki mzima hakuna shida. Na kuna feni kama kuna joto tatikisa kidogo pale,
Kibaridi.
lakini ikiwa sakyanga njile ikimba kama toa kimba wewe ati noi usangao. Tunaingia katika kipindi kingine,
Nyengela mkomba mjinga.
tunasoma andiko la siku, na baada ya andiko la siku tutaingia kwenye kipindi cha sifa na maabudu.
Bwela mkomba.
Nitaomba kwa hii ratiba wimbo mmoja tu wa kusifu, tumsifu Mungu kwa nyimbo tatu na maabudu wimbo mmoja. Isichukue nyimbo nne, hapana, moja moja kwa dakika tatu tatu sita, tunaacha vipindi vingine tunaendelea navyo. Na baada tu ya kusoma, ninaposoma neno la siku, wale ambao wameandaliwa katika kipindi cha sifa na maabudu wanasimama, wanajipanga, na vyombo moja kwa moja vinaanza kutikiswa kwa kukomboa. Na kama wapo basi tutafanya mambo mengine. Hivi mnashindwa kuimba sifa na maabudu?
Wapo.
Sasa wako wapi? Mimi nimesema kwamba ninaposoma nasema waanze moja kwa moja kujipanga.
Nyengela.
Hapana muyana asi. Beno wako kuchipa wako shikile bwana. Mwegege.
Ila nyengela so nyengela ila ile.
Mjipange moja kwa moja na vyombo vinaanza. Na tunasimama. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Nyengela. Pako kuchipa ipe.
Na baada ya wimbo wa sifa na maabudu, tuna mahitaji mawili. Hitaji la kwanza, tutaomba kwa ajili ya ibada ya leo, Mungu alete baraka. Na hitaji la pili, tutaomba kwa ajili ya uamsho wa kanisa.
Amo sena.
Mungu alete roho wa mabadiliko ndani ya kanisa. Mama mmoja kule ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu ataomba kwa ajili ya baraka katika ibada la leo. Na kwenye safu ya wachungaji, mchungaji mmoja ambaye amejazwa Roho Mtakatifu ataomba kwa ajili ya uamsho wa kanisa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana atukuzwe. Tusimame, tusimame tuende na sifa na maabudu.